Hakuna mahali tumeenda draw. Hiyo Ol Kalou tuligongwa 87%, 13%. Pale Mbeere North mahali Ruku alikuwa MP, tuliwin na kura 400 tu. So lazima mimi ni mtu ya kukubali ukweli, na ukweli ni kwamba hiyo haiwezi ukaita hiyo draw. Hakuna draw iko hapo. Kwanza tukubali hapo kuna shida, na shida yetu kubwa sana hapa Mlima Kenya, pande yetu sisi tuko kwa serikali, ni uongozi. Uongozi ni kama haipatikani. Unajua uongozi huwezi uka-announce. Hakuna influence, tunakosa influence, tunakosa mtu wa kuinfluence watu. Hatutaki mambo ya kupiga kifua kusema wewe utafanya, nitafanya. Hiyo haitasaidia sisi kama jamii ya Mlima Kenya, na sisi watu tuna support President William Ruto. Kama wewe umepatiwa jukumu ya kuongoza sisi watu wa Mlima Kenya tukiwa kwa serikali, chukua hiyo jukumu. Wacha kulala kazini, wacha kuzembea kazini, wacha tufanye kazi yenye tumepatiwa na rais. Na kama watu watashindwa na kazi, sisi tutaingilia hapo, tufanye hiyo kazi ya kuingia kwa mwananchi na kuonyesha ile kazi rais anafanya. Na huyu rafiki yetu Ruku, kwa sababu aliingia siasa juzi, mambo ya kusema watu wetu wagawanyike East na West, na hata hiyo East anasema bado maneno yetu iko chini huko, haijapanda. Hapo ni anajipotoza na anapotoza watu wetu. Mlima Kenya, tukae pamoja watu wetu wote, na tutafute sasa uongozi wa kutupeleka mbele. Hatutaki kuwa kila wakati tuko defensive, kila wakati tunafanya proclamation huko, tunasema vile tutafanya. Tunataka sasa tuache mambo ya kusema vile tutafanya, sasa tuonekane tukifanya na tutoe hiyo uongozi. Isipowezekana hivyo, wengine wetu tutajitolea kufanya hiyo kazi ya kuambia watu wetu vile watasaidika, na tutajitoa kwa tukiwa na energy na tukiwa na message ya kupeleka watu wetu mbele, kwa sababu mimi nimesema mara mingi, hii jamii yetu ya Wakikuyu na Wameru na Waembu, ile njia shortest, ile route shortest ya kurudi State House ni kufuata Dr. William Ruto. Kwa nini? Kwa sababu akiingia 2027 atakuwa anabakisha miaka 5 tu aende nyumbani. Sasa wewe ukituambia tuweke ati haijalishi nani atakuwa deputy president, wewe hautaki sisi tufanye hesabu, na sisi lazima tufanye hesabu ya kusema the shortest route for our community to go back to State House is by following President William Ruto. Amalize kazi yake, tusukume mmoja wetu hapo ndio aweze kuchukua usukani. Na hatuna ati mambo ya kusikia haya ati kurudi State House tena. Numbers tuko nazo, lakini hizo numbers lazima zifanyiwe hesabu yenye iko na busara, sio kupigiwa kelele tuanze safari ingine badala ya kumaliza ile tulianza 2022. Tunataka ile tulianza 2022 tuimalize 2032 tukiwa na rais mwingine wa kutoka ile eneo letu.
Kuna fagia sasa, kuna wengine wamekuja na fagia.
Hiyo mtu ya fagia. Uongozi sio kitu ya kutumia emotions. Ati usimame mbele ya watu waambie huyu toa, huyu weka, huyu toa, huyu weka. Hapana. Hii maneno ilikuwa inafanyika kule Luo Nyanza. Ugira uchaguzi hakuna mtu anaongea juu ya kile atafanyia watu. Anainuliwa mkono, anaambiwa mchague huyu. Wanachagua. Angalia mahali wako na mahali sisi watu wa mlima tuko. Sisi ni watu wa demokrasia. Kila mwanabunge Ama eneo la bunge wakubaliwe wajichagulie kiongozi wao na wachague mtu atawasaidia. Tukichaguana kupitia tu mambo ya kuinuliwa mkono, tunaambiwa huyu ni sawa, tunaambiwa huyu ndiye atakuwa gavana wenu, na hata maybe hana capacity ya kuwaongoza kwa sababu maybe amepeleka shilingi 10 pale, ama milioni 10 pale. Hiyo sio ile njia itasaidia sisi. Watu wetu wasikubali mambo ya emotions, wakubali kuangalia kiongozi mwenye ako na uwezo.